Waebrania. Imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani Ibrahimu aliitwa, aliitika, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutamani mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hao wote wakafa katika imani, wasijapokea gilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangelikumbuka nchi ya waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa walitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana ametengeneza mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa, akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliambiwa, katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akapata tena toka huko. Kwa mfano, neno la Bwana.
Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake.
Katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu. Hapo alimwapia Ibrahimu baba yetu ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu kwa utakatifu na haki mbele zake siku zote.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli aliyowaitia ninyi kwa Injili yetu, ili kupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliyofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu, aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema. Awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo jema. Neno la Bwana.
Atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Siku ile kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shelti amelala juu ya mto. Wakamamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, Nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari humtii? Neno la Bwana.